Mimi nikwambie asante sana kwa kuchagua kusikiliza 87.5. Yako mambo mengi mazuri umeanza kuyapata tangu umekuwa mfuatiliaji wa hizi simulizi, na ni simulizi ambazo zimekuwa zikitupa darasa siku hata siku. Mimi nikwambie karibu sana siku ya leo ya Jumatatu. Tuna mambo mengi mazuri pale tulipokwama wiki iliyopita katika safari ya ndugu yetu anaitwa Rogers. Ni mkasa ambao tumeanza wiki iliyopita na ni mkasa mzuri sana. Mimi nikwambie karibu tuweze kufuatilia pamoja. Mimi ni yule nahodha wako, naitwa Kijumbe Brand. Hii ni Radio Kile FM. Karibu sana tuweze kuyajua leo Rogers. Baada ya kufahamu mengi kutoka kwake, kuna sehemu wiki iliyopita tulikwama pale ambapo Rogers alituambia, alitueleza mtu huyu ambaye yupo gerezani amekuwa ni kama kaka kwake, amekuwa ni ndugu yake. Lakini pia mtu huyu kuna jambo ambalo limempa mtihani kidogo Rogers. Baada ya mtu huyu kusema anataka amsaidie Rogers, anataka aweze kumsaidia, yani aweze kumtajirisha. Sasa vitu hivi vimempa kidogo shida Rogers. Anasema mtu ambaye amekamatwa, mtu ambaye yupo gerezani, yani anawezaje kunipa mimi maisha kama anavyosema yeye mwenyewe? Ni kitu gani mtu huyu anataka kuzungumza na Rogers? Leo ni siku ya Jumatatu, twende tukatazame yale ambayo Rogers amedhamiria tuweze kuyasikia siku ya leo. Rogers anasema siku zikasogea na kipindi kikazidi kuendelea. Mimi sasa baada ya kutoka kule kwa huyu bwana ama huyu ndugu yangu, maana nimetoka huku na naendelea na shughuli zangu, lakini hakuna siku ambayo nilibaki na maswali mengi kama siku hii ambayo mtu huyu aliniambia kwamba tumekutana kwa sababu wala si kwa bahati mbaya. Mimi ni mtu mwema kwake. Mimi anaona wema anaponitazama mimi anaona mema. Na kwa sababu hiyo basi akaniambia kuna jambo ambalo atahitaji tuzungumze mimi na yeye. Na jambo hilo akaniambia anahitaji kusema na mimi, anahitaji aninufaishe. Amesema anataka anitoe kimaisha. Sasa mimi tangu alivyonieleza jambo hili, nikitazama mazingira ninavyoyaona, ninaona tu yani kwamba inawezekana vipi mtu aliyefungwa, mimi niko raiani, yeye yuko ndani, ananitoaje mimi kimaisha? Mimi sijui. Lakini nilipotaka kujua zaidi, nikamwambia naomba unieleze inawezekana vipi, ni kivipi? Mtu huyu akaniambia niende, nitakaporudi siku nyingine atakuja kusema nami, atakuja kuniambia. Lakini kwa siku hiyo aliniambia mimi niende tu. Nakumbuka mimi nikaondoka, nikaenda kuendelea na shughuli zangu. Kwa kipindi hiki bado mimi nilikuwa ni mtu ambaye napambana hapa napambana pale, kwa sababu bado sijapata bado kazi maalum ya kufanya. Tangu mwanzo nilipokuwa nikifanya shughuli za taksi, yakatokea yaliyotokea, watu wengi vijiweni, wengi wananiogopa, wengi wanapotaka kunipa kazi basi wanakumbuka yale yaliyotokea, hata kama sikufanya kweli, lakini bado unajua sifa mbaya zinaenea kwa kasi sana kuliko wema wa mtu. Kwa hiyo mimi mabaya yangu yalielezeka sana, yani waliona ni mimi nimetenda matukio yale ya kutisha, basi yalionekana ni mimi nimehusika, ni mimi nimetenda. Lakini katika yote mimi namshukuru Mungu. Mungu pekee ndo anayejua. Nakumbuka siku moja kakaangu akaniambia, si unaona Rogers, mimi nilikwambia kila kitu kitakwenda sawa. Sasa tulia, tuangalie ni nini unaweza ukafanya.
Kwa mara zote nilikuwa nikimsumbua kaka yangu, kwa sababu kaka yangu kuna mtu mmoja naye pia ana gari, ana taxi. Nilimwambia naomba pia unipatie nafasi kwa huyo mtu, kwa sababu unafahamiana naye, unajuana naye. Mara ya kwanza kaka yangu alishanieleza akaniambia, unajua ndugu wangu Rogers, watu wengi wakishakuwa wametoa imani na mtu basi huwa watu wanakuwa wazito kidogo, lakini nitasaidia kusema na huyo mtu mwingine, alafu kama ataona kuna chochote cha kutusaidia basi atakusaidia. Mimi nilizidi kumwomba Mungu anisaidie nipate kazi, lakini sikuacha kupambana kwa kazi yoyote inayokuja mbele yangu. Asikwambie mtu, maisha ya mtaani pasipokuwa na kazi ni magumu sana, ni magumu mno. Maisha ni magumu, magumu kweli kweli kama huna kitu cha kufanya. Lakini mimi nilizidi kupambana nayo. Nakumbuka siku zinapozidi kusogea, mimi ninalo deni. Ninalo deni kwa sababu ninayo familia ambayo nimekuwa nikienda kuitembelea, hasa wale watoto wa yule bwana ambaye yupo kule gerezani. Na muda mrefu sijaenda. Na muda mrefu kweli sijaenda. Siku moja nakumbuka nilipiga piga zangu vikazi kazi vyangu, nikapata kijisenti kidogo, nikasema ngoja na mimi niende dukani ninunue chochote kitu niweze kwenda kuwatembelea ama kwenda kuwatembelea wale watoto. Kama kawaida nilipita dukani nikanunua vitu vya kula kidogo, na kwa sababu sikuwa vizuri sana pesa nyingine, nikasema hii nitaikabidhi mikononi mwa huyo mama. Ninafanya haya mambo, ukiniambia ni kwa nini ninakuwa na msukumo wa kufanya haya mambo, ni moyo wangu. Yaani ninajikuta nasukumwa kufanya tena. Nisipopata nafasi ya kuja kuwatembelea watoto kwa muda mrefu, nasikia kabisa moyoni mwangu, ndani yangu, katika moyo wangu, nasikia kabisa moyo wangu unaugua. Yaani sasa hivi nimeshakuwa moja ya familia katika watoto wa huyu mtu. Yaani ninaona kama vile ni watoto wangu. Kwa hiyo ninapoona muda umefika, muda ama muda umepita kwa muda mrefu sikuja kuwasalimia watoto, basi najiona kabisa ninalo deni. Sijui unanielewa? Kuna watu tumeumbwa hivyo, yani hata kama mtu huna undugu naye lakini kutoa, yani umeumbiwa kutoa. Mimi nina hiyo kitu. Yes, nina hiyo kitu, kutoa, kujisikia kumsaidia mtu, tena kwa uchungu kumsaidia mtu. Mimi namshukuru Mungu amenipa hicho kitu kinachoitwa kujitoa. Kwa hiyo nakumbuka siku hii ilipofika, mimi nilijiandaa vizuri, nikaenda kununua vile ambavyo napaswa kuvinunua kwa ajili ya safari kuelekea katika hii nyumba ama hawa watoto. Lengo langu kubwa ni kuwajulia hali watoto, ni kwenda kuwaona watoto. Na siku ilipofika, basi mimi nikaelekea katika lile eneo ambalo naishi ama hii familia inaishi, kwa sababu si mara ya kwanza, mara kwa mara nimekuwa nikifika hapa kuwasalimia hawa watoto. Siku hii nikafika, lakini baada ya kufika eneo hili nilikuta kuko kimya. Yaani hii nyumba kama vile watu wametoka, yani kuko kimya. Nikauliza baadhi ya majirani ambao wapo karibu na hii familia, nikamwambia hao watu wameenda wapi? Majirani hawa wakaniambia huyu mama kuna mtoto wake anaumwa, kwa hiyo amelazwa. Nikamwambia oh, sasa yule mkubwa naye yupo wapi? Wakaniambia yule mkubwa ameenda kumuombea sehemu, kwa sababu huwezi kumwacha mtoto mwenyewe humu ndani, kwa hiyo ndio maana umeona pamefungwa. Ndipo nikataka kujua ni wapi, hospitali gani naweza nikaenda kumuona huyu mama na mtoto yule mkubwa yupo wapi kwanza, kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa tayari nimekwisha nunua. Ilinibidi nikaagiziwa sehemu ambapo ule mtoto ameachwa. Nikafika kwa wale watu, ni watu wema tu.
Nao wakanielezea hali halisi, wakasema huyu mama bwana ni mama ambaye tunamsapoti, tunamsaidia. Mtoto wake mdogo aliumwa homa na nini, kwa hiyo kuna vitu tukaona tunapaswa kumsapoti mtoto huyu mkubwa ndo yupo na sisi, alafu yule mama ameenda kulazwa na yule mtoto. Kwa hiyo mtoto mdogo bado hali yake sio nzuri sana. Nikamwambia watu basi natamani nielekee hapo hospitalini niweze kwenda na huyu mtoto mwingine, niweze kwenda kumuona yule mtoto ambaye anaumwa. Watu hawa ni watu wema, walinipa ushirikiano mpaka katika hospitali huyu mama yupo na yule mtoto, tukafika. Huyu mama alinisalimia nami nikamsalimia, nikamwambia pole sana, nimeambiwa upo huku na mtoto anaumwa. Vipi hali ya mtoto? Mtoto anaendeleaje? Huyu mama akaniambia mtoto huyu anaumwa, lakini tofauti na alivyokuja sasa hivi tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri. Haya anatueleza kijana anaitwa Rogers katika safari ya maisha yake, akiwa amefika katika hospitali ambayo yupo mtoto wa amekuwa ndugu yake, sasa tuseme ni mtoto wa rafiki yake kipenzi ambaye walikutana naye kule gerezani. Na anasema nayafanya haya kwa sababu ya upendo. Hii ni nguvu ya upendo tu, kwa sababu sina hata undugu na huyu mtu, lakini tumetokea kuelewana, na mimi nafanya kama tu upendo unaonisukuma kuyatenda haya. Mama huyu alinipokea akaniambia hali ya mtoto bado si nzuri sana, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu watu kama nyie Mungu amewaleta, mnatusaidia. Huyu mama ni mkorofi, lakini siku hii ambayo mimi nimefika nimemkuta hapa hospitalini, ni mama ambaye anaongea kwa hekima ambayo haikuwepo mwanzo, sikuiona mwanzo. Mama huyu akaniambia, leo umefika, una nini? Nikamwambia leo nimebeba tu salamu na vitu vidogo tu kama kawaida yangu, kwani hata kwa nyakati zote ambazo nimekuwa nikifika huwa shauku yangu kubwa ni kujua hali yenu tu. Mama huyo aliniuliza swali gumu, akaniambia hivi unavyofanya haya mambo, hivi vitu unavifanya kwa ajili ya nani? Nikamwambia navifanya kwa sababu ya upendo na msukumo wa upendo nilionao. Lakini pia cha pili ni na urafiki, nina ukaribu zaidi na baba wa hao watoto, yani mume wako. Ni mtu ambaye tumekutana naye katika mazingira ambayo tumekutana kule gerezani, akawa kaka kwangu, akawa mtu mwema kwangu. Tumezungumza vitu vingi, nami nikaona nina sababu ya kuyatenda haya kwa sababu tumeanza safari ya undugu kati yangu mimi na mume wako. Mama huyu akaniambia, unamjua vizuri huyo mtu? Nikamwambia ninamjua, namjua kwa namna ya kwamba tunafahamiana, na katika machache alionieleza kumuhusu yeye, na mimi pia nilimueleza ya kwangu, hata sababu ya mimi kuwepo pale kwa nyakati zile ambazo nilikuwa nimekamatwa. Kila mtu aliweza kueleza mapito yake. Hapo ndipo ambapo mimi namfahamu tu. Mama huyu akaniambia, sasa kuna mengi amekuficha. Huyo hawezi kuwa mtu mwema hata kidogo, sio mtu mzuri hata kidogo. Na alipofika pale naona ndio sehemu anayostahili. Nikamwambia hata yeye pia amesema eneo alilopo kwa aliyoyatenda anastahili kutumikia kifungo chake cha miaka 30. Mama huyo akaniambia si hicho tu, hata mimi ningetamani afie huko. Nikamwambia mbona umezungumza maneno mazito, na ni mzazi mwenzako na ni mume wako? Akaniambia huyo mtu ni mbaya sana, ninapomkumbuka katika moyo wangu sitaki hata kusikia, hata kumsikia. Mimi nakushukuru kwa sababu umekuwa mwema kwa watoto wangu, lakini usiseme unafanya eti kwa sababu ya nguvu ya rafiki yako. Umekutana na mtu lakini sio rafiki kwako, hujamjua. Huyo ni mtu mbaya sana, ni mtu aliyesababisha maumivu katika maisha yangu, ni mtu ambaye amesababisha machozi katika maisha yangu.
Mama huyu wakati anazungumza, alizungumza hapa tupo hospitalini. Mimi nikaanza kumuona anatokwa na machozi. Nikamwambia mbona unalia? Na ni kwa nini unalia? Mama huyu akaniambia huyo mwanaume ameshaniumiza sana. Ameshaniumiza. Hebu niambie, mwanaume wa aina gani mwenye roho ngumu kiasi hicho? Tazama, mimi nikiwa ni mjamzito wa huyu mtoto ambaye ndo huyu anaumwa hapa, kabla sijajifungua, ni mwanaume ambaye amenipitisha katika matukio makubwa, matukio mazito. Kwanza ni mwanaume ambaye hakuwahi kunipa nafasi nikapafahamu kwao au kwao wakanifahamu mimi. Lakini nilikuja kusikia akampeleka mwanamke mwingine kumtambulisha kwao, wakati huo mimi nina ujauzito wa mtoto mdogo. Mwanaume ambaye ni kama vile alinitelekeza. Na baada ya kusikia nikaja kushuhudia mimi kabisa. Mimi hata mwanamke mimi namfahamu. Namfahamu ni mwanamke ambaye alipewa nafasi kubwa. Mimi kwao wanijui na mimi kwao siwajui. Lakini mwanamke huyu alipelekwa akatambulishwa. Mimi kama mwanamke nitamchukuliaje mtu huyu? Ni mwanaume ambaye kanitendea makubwa na zaidi na hayo. Hayo ni kwa uchache nimekueleza. Ndio maana nikakwambia, na unapomtaja huyu mwanaume humjui, ni mtu mbaya sana katika maisha yangu. Lakini pia ashawahi kukwambia aliyokuwa anayafanya mpaka akakamatwa. Mama huyu alikuwa anazungumza vitu mpaka nikawa najishangaa. Nikamwambia mimi nilinieleza tu kwamba anastahili kutumikia kitu ambacho anatumikia. Akaniambia kaa naye mbali, si mtu mzuri. Si mtu mzuri. Ndio umekutana naye katika mazingira mliokutana naye, lakini si mtu mzuri hata kidogo. Mama huyo alizungumza maneno, mimi nikasikia, nikamwambia sawa mama, lakini kwa leo mimi naona kilichonileta zaidi ni hiki, naomba nikuachie kiasi kidogo. Nilikuwa na pesa kidogo nikamwachia kwa ajili ya kumwangalia mtoto kutokana na mazingira alionayo mtoto kwa nyakati hizi. Mtoto kweli anaumwa. Na huyu mama nilimwachia pesa kidogo. Lakini pia mtoto huyu mkubwa akaniambia, anko, utakuja tena? Nikamwambia nitakuja. Kwa nini nisije? Akaniambia anko, na baba je? Nikamwambia baba atakuja. Kuna siku baba yako utamuona. Huyu mwanamke akasema wala usiwadanganye watoto. Sitakaa niweze kuwapa nafasi watoto wangu wamuone huyo shetani. Na sijui hata kama atatoka. Nikamwambia hakuna mwanzo lisilokuwa na mwisho. Kama atatumikia idadi ya vifungo vyake kifika atatoka. Mama huyo akaniambia na akitoka atakuwa amechoka sana. Ninavyomjua yule ni mtu mbaya sana katika maisha yangu. Sitamani hata kumuona. Maneno makali, maneno mazito huyu mwanamke aliyezungumza. Unajua hata wewe unayenisikiliza sasa hivi, hakuna kitu kibaya ama kitu ambacho kitakushtua kama unajua mema ya mtu fulani, alafu unaenda kwa mtu ambaye ndo unahisi anamjua zaidi huyo mtu, alafu anakueleza mazito kumuhusu huyo mtu. Unajua unabaki njia panda eh? Mimi nilibaki kidogo njia panda, lakini katika yote niliyasikia ambayo nimepaswa kuyasikia, lakini pia nikapata nafasi ya kuondoka eneo hili. Na baada ya kuondoka hapa, kichwani mwangu kulikuwa kuna nafasi kubwa ya kuwaza ni nini, ni vitu gani, ni kwa nini mtu huyu anaelezewa mabaya yake, kwa sababu ubaya wa huyu mtu si tu huyu mwanamke amenieleza. Hata kwa nyakati ambazo tulikuwa tuko kule gerezani, tupo kule ndani, nakumbuka kuna watu walinishangaa niko naye karibu kivipi huyu mtu. Watu wakaniambia huyu mtu unaelewana naye vipi? Huyu mtu umetokea kuelewana naye vipi? Unamjua huyu mtu? Sasa mimi napata kwa kasi. Hii ni sentensi ya pili tena naizungumza mwanamke ambaye alishaishi naye. Unajua kidogo mimi ninashtuka sana. Katika yote mimi nikasema niache kama yalivyo. Nilizidi kupambana na ya kwangu kwa sababu mimi pia nipo katika harakati za mapambano. Nilionayo pia ya kwangu yanayonihusu ni mazito, maisha ni magumu sana.
Haya anatueleza Rogers katika safari ya maisha yake. Ni kwa nini Rogers anatueleza haya ili tuweze kujifunza. Popote ulipo unaposikiliza Radio Kili FM, mimi ni yule nahodha wako naitwa Kijumbe Brand. Lakini swahiba, rafiki yangu, una nafasi ya kumuona Rogers kupitia katika mitandao yetu ya kijamii. Nazungumza Facebook, tunapatikana Radio Kili FM 87.5, na pale Instagram tunapatikana kwa jina la Kili FM TZ, na mimi pia unanipata kwa jina la Kijumbe Brand. Tufuatilie huko ili uweze kumuona kijana Rogers katika mengi mazito yanayozidi kutueleza. Rogers anasema, siku zikasogea. Nakumbuka siku moja ilikuwa ni siku ya furaha kwangu baada ya kaka yangu kuniambia yule mtu ameelewana naye na yuko tayari kabisa kunisapoti, kunipa kazi, na kwa sababu ni taksi yake, yani yeye anafanya kazi dereva taksi, lakini gari hii ni gari ya kwake binafsi. Kwa hiyo huyu mtu ni mtu ambaye anafanya mambo mengi sana, ni mtu ambaye pia mjasiriamali. Kwa hiyo anasema kuna kipindi anakuwa na bano, kwa hiyo huwa anakuwa ile gari anaipaki. Kwa hiyo kwa kipindi pia anachokuwa na nafasi basi, kwa ni mtu ambaye hategemei hii kazi, sio tu kazi hii peke yake anaitegemea, ni mtu mwenye mambo mengi sana. Kwa hiyo alikubali kabisa kunisaidia, akasema niende tukazungumze, na mimi na kaka yangu tukaelekea kwa huyu mtu tukaonana naye, na akawa tayari tukaelewana na kuzungumza vizuri, na akasema nitaanza hii shughuli rasmi. Mimi nikaanza kazi. Sasa hivi ni mtu ambaye sasa ninapata chochote kitu, ninapata kipato, uongo mbaya. Ni mtu ambaye napambana usiku na mchana, napata chochote kitu, sio haba. Sio tofauti na hapo mwanzo nilikuwa sina chochote. Siku zikasogea, sekunde zikazidi kusogea, na dakika na nyakati zikazidi kusogea, maisha yakaendelea. Nakumbuka siku nyingi sijaenda huku kwenda kumtembelea yule bwana kule gerezani, yule rafiki ambaye sasa hivi ni kama ndugu. Na mimi ilipofika siku nikasema ngoja niende kumtembelea. Nilijiandaa vizuri, nikaenda mpaka kwa huyu mtu, mpaka kule gerezani kwa ajili ya kwenda kumsalimia, kwenda kumsabahi swahiba wangu. Nilifika. Baada ya kufika basi alishangaa kuniona. Akaniambia, mbona umekaa muda mrefu sana hata ukuja tena, nikafikiri labda na wewe umeenda kuwa kama wengine tena umeniacha. Nikamwambia, mshikaji wangu, unajua uraiani mambo ni magumu, mambo ni mazito, si unajua mimi pia ni mtafutaji, kwa hiyo unakuta lazima nitafute. Akaniambia, hata kama ni hivyo mshikaji wangu, unajua umekaa muda mrefu sana hujaja kunitazama bwana, vipi lakini familia inasemaje? Nikamwambia familia yako hawajambo kabisa, lakini nilipata nafasi ya kwenda kule kuwasalimia watoto wako, mtoto wako mdogo anaumwa, lakini tangu nilipofika nikawajulia hali, maendeleo yake ni mazuri, yanaendelea vizuri. Mtu huyo akaniambia nashukuru sana. Neno nashukuru, neno asante lilikuwa na nafasi kubwa kwa huyu ndugu. Akaniambia mimi nakushukuru sana, unathubutu na unatenda na unafanya, yani unapoitetea damu yangu mimi nipo huku, umesimama kama mdogo wangu, mimi najisikia kukushukuru sana kwa sababu unaoyafanya. Sio kwamba sina ndugu, hata ndugu angetakiwa wayafanye, lakini una play part kubwa sana katika maisha yangu. Wewe ni mdogo wangu, tena mdogo wangu wa dhati kabisa, nikushukuru sana. Nikamwambia hamna shida, hamna shida. Unajua tusiposaidiana sisi hatujui tunakutana wapi kwingine. Kwa hiyo maisha mengine lazima yaendelee. Na mimi ninapoyatenda haya najikuta nasukumwa kuyatenda tu. Najikuta nakuwa ni mtu ambaye nasukumwa tu kuyafanya haya ambayo mimi nastahili kuyafanya katika maisha yako. Mtu huyo akaniambia, ndio maana nikasema wewe ni mtu mwema, niliyaona yaliyo mema ndani mwako tangu kipindi tumekutana. Mtu huyo akaniambia, na mbona nilikwambia urudi hukurudi tena, tuzungumze lile jambo? Nikamwambia, oh, unajua sasa ndio maana nikakwambia mambo yalikuwa mengi kidogo, kwani nimechelewa? Mtu huyo akaniambia, hata hujachelewa, tunaweza tukasema, tunaweza tukazungumza. Ndipo mtu huyo akaanza kuniambia, unajua mimi naamini katika maisha tunakutana kwa sababu. Ipo sababu ya kukutana mimi na wewe, ipo sababu ya kuweza kufahamiana mimi na wewe. Hata kama tumekutana katika mazingira haya, lakini kuna sababu ya kukutana mimi na wewe. Mimi nakuona wewe ni mtu ambaye umeigusa familia yangu, lakini kuna kitu ambacho nataka nikusaidie, nataka nikunufaishe, nataka nikutunuku, nataka nikutoe kimaisha. Nikamwambia, unitoe kimaisha kivipi? Mtu huyu akaniambia, wewe ni kijana mtafutaji, naamini unaamka asubuhi mpaka jioni unapita barabarani unaitafuta shilingi, si ndio? Nikamwambia ndio. Mtu huyu akaniambia, sasa mimi ninao utajiri. Nikamwambia, utajiri? Unajua mtu huyu anaponieleza ananiambia anao utajiri. Sasa mimi nashangaa, mtu yupo kafungwa, mimi niko raiani, yeye anakuaje na utajiri? Akaniambia, mimi ninao utajiri, nataka nikutajirishe. Nikamwambia, mbona sikuelewi mshikaji wangu, sikuelewi. Akaniambia, ndo ukae sasa unisikilize unielewe. Lakini kabla sijakupa utajiri, sijakutajirisha, kuna vitu unapaswa uvizingatie. Nikamwambia, vitu gani? Akaniambia, kuna masharti, kuna masharti lazima nikupe. Uko tayari? Nikamwambia, sasa mimi hata nikikwambia niko tayari, sijui niko tayari kwenye nini, sijui ni utajiri gani, sijui ni nini. Akaniambia, mimi ni mtu mwenye vitu vyangu, nina utajiri, nina utajiri mkubwa sana, lakini ili nikupatie utajiri huu, naomba uniahidi vitu vifuatavyo. Utawajali watoto wangu. Niahidi, niahidi kama utawajali watoto wangu. Utakapopata huo utajiri, nataka uwe unawaangalia watoto wangu. Niahidi, niahidi kama utamtunza pia mke wangu, mwanamke ambaye nimezaa naye. Niahidi, niahidi kama utamsaidia, utampa chochote pia mchumba wangu, lakini usiwe naye, usimchukue mchumba wangu, muache amtafute mwanaume mwingine, sio wewe. Wewe utampa kiasi chochote cha pesa ambacho utaona unafaa kumsapoti, lakini usiwe naye, usije ukafungua dirisha ukawa naye, ila yeye awe na mwanaume mwingine. Niahidi, niahidi kama utayafanya hayo. Niahidi Rogers. Nikamwambia, wewe utajiri unao wapi? Mtu huyo akaniambia, ninazo pesa nyingi sana, ninazo pesa nyingi ziko sehemu, lakini niahidi. Nikamwambia, unajua ninapoyasikia haya mimi niliona kama vile masikio yangu yanawasha. Nikaanza kuangalia, naamka kweli asubuhi huku raiani napambana kweli, tena ninapambana haswa. Naposikia sentensi mtu anataka nitajirishe, alo uwe, nilijikuta tayari ninaanza kushawishika. Nikamwambia, kwa hiyo unazo pesa, zipo wapi? Akaniambia, kwanza pia Apia kwanza hayo mambo kwamba utaenda kusimama nayo. Nikamwambia kama ulivyoona wema ndani yangu, mimi ni mtu mwema, sitaweza kukusaliti, sitaweza kwenda kinyume na hayo ambayo wewe unataka niyatende, ili mradi tu visiwe ni vitu vya haramu, kwa sababu nakumbuka kilichonileta ndani mpaka nikakamatwa, nikakaa ndani mwaka mmoja na nusu nikiwa nasubiri kesi isomwe, kesi na nguruma. We mwenyewe ulishuhudia. Sitamani niingie kwenye matatizo tena. Niambie, utajiri wako una amani na maisha? Huto ni gharimu? Huto niingiza kwenye matatizo? Mtu huyo akaniambia hata kidogo, hata kidogo. Haya anatueleza kijana anaitwa Rogers. Ni nini Rogers anatamani tuweze kukifahamu? Mimi naomba nikwamie hapa siku ya leo, alafu kesho tutakuja kujua ni pesa ni nini, ni kiasi gani na ni kitu gani, na masharti na vitu vingine vyovyote Rogers ambavyo tunapaswa kuvijua, tutavijua siku ya kesho. Mimi ni ule swahiba wako na hodha wako. Umekuwa ukisikiliza haya mazito yanayokupa darasa kubwa kupitia hapa Radio Kili FM 87.5. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Lakini pia unaweza kumtazama Rogers katika mitandao yetu ya kijamii. Facebook tunapatikana Radio Kili FM 87.5. Lakini pale Instagram tayari nimekwisha iweka picha ya Rogers. Unaweza kutufuatilia pale Instagram kwa jina la Kili FM TZ na mimi pia kwa jina la Kijumbe Brand.